Jahazi TV.
Mtazamaji wa Jahazi TV, nashukuru sana leo kutembelewa na waandishi kuja kuangalia vipi karafuu inazalishwa na mambo mengine.
Mhm.
Hii ni karafuu mbichi ambayo imevunwa jana, imechambuliwa kama hivi unavyoona. Baadaye ndio leo asubuhi tumeanza kuianika hapa.
Mhm.
Ni siku yake ya kwanza hii, ni toka kuchuma kwenye mti.
Toka kuchuma kwenye mti. Okay.
Sasa tuendelee na baadaye kuianika hii siku ya kwanza. Siku ya pili inakuwa imegeuka, imekuwa katika hali kama hii hapa. Nafikiri mnaiona. Hii ni siku ya pili, inakuwa imeshapata jua, inaanza kugeuka,
Kubadilika rangi.
inabadilika rangi.
Labda kwa siku ngapi hutumika mpaka kubadilika rangi karafuu?
Kubadilika rangi inategemea jua jinsi lilivyokuwa ni kali. Kuna siku inabadilika moja kwa moja, siku moja tu, lakini kuna siku kama jana kulikuwa hali ya hewa sio mzuri, bado haijageuka vile inavyotakiwa kufika hasa.
Mm. Mhm. Yeah.
Hii ndio karafuu ambazo sasa ziko kwenye matayarisho ya kwenda katika soko ambalo ni shirika la biashara la taifa la ZSTC.
Mhm.
Hapa unakuwa karafuu yako unaihakikisha kwamba umeitoa taka zote ambazo kama ni nyeupe, makonyo, majani majani, unaondosha kila kitu.
Majani majani. Mm.
Baadaye ndio unaingia sasa katika upimaji kwa sio wakulima wadogo wadogo, kwa sababu wakulima wakubwa wanakuwa na magunia tu kama haya, unapewa ZSTC kwa ajili ya kupekia moja kwa moja, unakuwa na kipimo cha gunia.
Mhm. Mm. Mm. Unapeleka.
Lakini sisi wakulima wadogo wadogo tunapima kwa pishi, unakuwa uko katika kipimo hichi ambacho wewe hapa sasa uihakikishe kwamba imetimia pishi, na kutimia kwake ni katika hali kama hii.
Okay. Mhm. Mm. Mm. Pishi moja hiyo unaweka pembeni.
Pishi moja unaweka pembeni, unakuja zako tena, lakini uhakikishe kwamba umeshazitoa taka, kwa sababu unapofika sokoni lazima watacheki unyevu, watacheki taka, baadaye watachunga ambapo mnaunga humu hivi vichwa hivi ambavyo kama ziko hii grade ya pili zinakuwa zimeshatoka hivi vichwa hivi.
Mhm. Taka taka. Eh. Okay. Mm. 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 Eh. Kwa kichwa kinatoka baadaye inabakia inakuwa kama hivi.
Kinatoka inabakia kama hii. Sasa hapo inakuwa ishapungua uzito.
Okay. Ah, okay.
Uzito uko katika hichi kichwa hichi.
Eh.
Unakuwa na unga ambao inabidi lazima ukachungwe.
Niliona hapa, huu hapa. Mm.
Inabidi lazima uende ukachunge kule kwenye chungio, baadaye inapatikana karafuu ikiwa sahihi kabisa kwa ajili ya kwenda katika soko.
Mm. Iko sahihi. Sasa umesema hichi kikitoka inapungua uzito. Sasa ili kurejesha uzito wa karafuu inakuwaje sasa?
Karafuu inabidi ichumwe kabla ya kutoa maua.
Mm.
Pale ndio unapata karafuu safi kabisa kuliko karafuu unapoiacha ikatoka haya maua, sababu humu mna maua.
Mm. Mm.
Maua yake yaliyomo humu yanakuwa ni mengi kiasi ambacho haya hapa nafikiri unayaona imeshafunuka kichwa hicho.
Mhm. Eh, tayari.
Sasa kila ukisafiri hayo, kila unapoianika, unapoizungusha mpaka ukifika ZSTC hayo maua yote yameshatoka haya.
Eh. Yameshatoka. Sawa sawa.
Sasa ni uzito mkubwa kama maua yote yatatoka, unakuwa unapoteza kilo zako za karafuu.
Mm. Unapoteza kilo. Mm. Labda kwa soko sasa hivi likoje katika masuala mazima ya karafuu?
Soko nikisema moja kwa moja, soko ni zuri.
Mm. Mhm.
Moja kwa moja tu nazungumzia soko ni zuri.
Nzuri.
Soko la karafuu ni zuri kwa mujibu wa hesabu yake.
Mm. Mhm.
Ila kuna mambo wakulima wadogo wadogo sisi tuliokuwa hatuna uwezo tunahitaji kwa kweli shirika litusaidie kwa ajili ya utengenezaji zaidi ya mashamba kwa kuweza kuzalisha zaidi biashara hii.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini soko tunamshukuru Mwenyezi Mungu liko zuri sana, kwa sababu moja kwenye tatu inakuwa sio biashara mbovu, sababu ukitoa mafungu matatu ya karafuu haya, moja ni la kwako, moja litakuwa la vibarua, moja la shamba, moja ni la kwako.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mhm.
Sasa wewe una uhakika wa kupata kwenye karafuu.
Mm.
Kama unazo kidogo utapata kidogo, kama unazo nyingi utapata kingi.
Mm.
Kilo hii ambayo tunaipima afu tukaipeleka kule inakuwa kwa
Hii pishi moja hii inapokuwa kavu zinatokana na pishi tatu mbichi zile zinazochumwa.
Pishi moja.
Unapozichuma pishi tatu hizi, inapokuja kukauka inakuwa ni pishi moja kavu.
Pishi moja.
Na pishi moja kavu kwa kipimo cha kuweza kupima kwa uhakika kabisa unapata kilo 1.5,
Kwa hapa tuna kilo 1.5.
kila moja na nusu. Kila pishi moja
Karafuu ni uti wa mgongo kwa kisiwa cha Pemba.
cha
Sasa hii kwako wewe, hichi ni kilimo ambacho unakitegemea sana. Sasa hii ni unaweza kukusaidiaje? Kama tunavyojua kila chenye faida hakikosi kuwa na changamoto, hakikosi kuwa na hasara pia.
kinaleta changamoto.
Ikoje hii kwako?
Kwangu mimi ndio kile nilichokizungumzia mwanzo kwamba sisi wakulima wadogo wadogo, kwa sababu nitaanza kwa kutoa historia fupi ya vipi mimi nililima karafuu. Mimi karafuu nilikuta kwa mzazi, ambapo ilikuwa hatuna shamba la kwetu tulilolimiliki, ila serikali ilimpa babangu ekari 3 za mkarafuu. Ikiwa tunatia fahamu zetu sisi tunaikuta ni mikarafuu mikongwe sana. Sasa hapo ndio tulipoanza kusafisha shamba, kwa sababu mashamba kwa wakati huo yalikuwa ni mapori makubwa. Tukaanza kusafisha kidogo kidogo na mzazi wetu, tumekuja muda karafuu zikapoteza biashara. Kwa kweli katikati zilipoteza biashara karafuu, soko lilishuka, ikawa bado watu wanakwenda kuzichuma na kuzipeleka sokoni, ila si kwa kasi ile iliyo ya mwanzo.
Soko lilishuka ya mwanzo.
Baadaye soko lilipokuja kubadilika, tulirudi tena mashambani kwa ajili ya kwenda kuyasafisha mashamba kwa kuzalisha zaidi. Ndio huu muda tulionao. Mimi nikaanza kutumia mwaka 2011 nilitumia hii nafasi ya kurudisha mikarafuu ndani ya shamba kwa kuamua kwamba karafuu ni uti wa mgongo na inaweza ikatulinda.
Yeah.
Niliporudi pale nikaanza kusafisha shamba na kulea mikarafuu midogo ambazo karafuu zilikuwa zinaachwa ndani ya shamba. Mikarafuu midogo inakuwa mingi sababu matende yale ambazo ndio mbegu zinaanguka nyingi kwa sababu hazishushwi, inakuwa pale watu miche inakuwa ni mingi.
Nyingi. Mengi sana.
Tukaanza kwenda kulea miche ile, tukaingia ndani ya mfumo hadi kufika 2015 nikaenda chuoni kwenda kusoma chuo cha kilimo Kizimbani kwa ajili ya kilimo cha kupanda miti.
Kwa ajili ya kilimo cha miti.
Hapo zaidi kwamba nataka kupanda mikarafuu na miti ya kudumu. Na kweli kilinisaidia sana. Baada ya kurudi Kizimbani nikaanza programu ya kupanda mikarafuu na minazi, na ndio hiyo nilionayo sasa hivi, ishaanza kuniendesha hiyo midogo na hiyo mikubwa tuliyoikuta na mzee, tuliosafishia tukakuta mabotea yale tukalea, tunapata kuendelea kwa kweli maisha.
Kuendeleza maisha. Mtazamaji wa Jahazi Online TV, kama nilivyokujuza awali kwamba leo tupo katika kisiwa cha karafuu, kisiwa cha marashi ya karafuu kinachonukia karafuu. Ukishuka tu bandarini ama airport, basi utasikia harufu nzuri inayokukaribisha kisiwani Pemba, na unajua naam, nipo katika kisiwa cha marashi ya karafuu, na hizi ni karafuu. Na tumepata nafasi ya kuzungumza na Bwana Mohamed ambapo ameweza kutuelezea masuala mazima ya soko hili la karafuu, kuanza uchumaji wake ama ukuaji wake wa karafuu mpaka tunafikia hatua hii ya kwenda sasa kiwandani kwa ajili ya mauzo ya karafuu hizi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zuhura Salim. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu pendwa wa Jahazi Online TV. Jahazi Online TV, safiri nasi.
Jahazi TV.